Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba mwenyezi, Mungu wa milele, Hosana unaokuja kwetu, tunakushukuru kwa siku njema uliotupa, siku ya kusikia neno lako, siku ya kushangilia wewe unapoingia Yerusalemu kwa shangwe, lakini shangwe ambazo zinakupeleka katika msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaomba uwe katikati yetu, utupe nafasi ya pekee tunapotafakari neno lako. Uwepo wako uwe katikati yetu, tukusikilize wewe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa ni kutoka Injili ya Luka Mtakatifu, ule mlango wa 19 mstari wa 29 mpaka ule mstari wa 40. Luka Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 29 mpaka mstari wa 40. Nasoma katika jina la Bwana. Ikawa alipokaribia Betfage na Betania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwana punda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwana punda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwana punda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia matelemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yake yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Amen. Wakinyamaza hawa wanaopiga kelele hawa, mawe yatapiga kelele. Ni sauti ya kinabii Yesu anayoisema. Ndugu zangu, katika Injili ya Luka, hasa ukianzia mlango wa 15 na kuendelea, unaona Yesu ni kama akiingia katika hatua mbalimbali za kugusa maisha ya kiroho ya watu. Kule nyuma alikuwa anaponya watu magonjwa, alikuwa anafufua wafu, lakini hapo anaingia katika maisha ya rohoni. Ndio unaona pale, sijui kuna mwana mpotevu hapo mlango wa 15. Baadaye unaenda unakutana na yule Farisayo aliyekufa pamoja na Lazaro na hivyo. Lakini mlango huu wa 19, huu wa 19 huu unaeleza habari ya Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe. Anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Ni mlango mzuri, mlango mzuri. Na mara nyingi tukiwa tunasoma kwenye vyuo, ninapofundisha, niliwaomba wanafunzi wangu wakasome mlango huu mzima na kuchambua yote yanayoonekana katika mlango huu, na kila mtu alikuja na mawazo yake mbalimbali. Hata wewe ukipata nafasi kusoma huu mlango wa 19 ni jambo zuri. Unaeleza habari za Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe. Na hapo mwanzoni tu mwa mlango huu anaanza na habari ya mheshimiwa mmoja anaitwa Zakayo. Zakayo, habari ya Zakayo tunaifahamu. Zakayo aliyetaka sana sana kumwona Yesu, lakini akawa na kakikwazo kadogo kamoja, ni mfupi. Maana Yesu alipoingia, si unaona hawa wanamwambia, Mafarisayo wanamwambia Yesu, Wakanye wanafunzi wako, maana ni kundi kubwa linalowafuata. Hata sisi tunakosa watu huku, ni watu wengi wanaofuata. Wakanye watoto wako, wakanye wanafunzi wako. Akasema wakinyamaza hawa, basi mawe yatapiga kelele. Ni kundi kubwa. Sasa Zakayo alitamani kumuona sana Yesu, lakini Zakayo kwa watu ni kajitu kafupi, lakini alikuwa bosi mkubwa wa TRA. Ilikuwa hapa Tanzania ilikuwa ni TRA, wale wanaokusanya mapato. Alikuwa mtoza ushuru. Watoza ushuru wametengwa tengwa na watu na jamii, walionekana wenye dhambi sana watoza ushuru. Sababu yake ni kwamba mtoza ushuru wa wakati ule, wa wakati huu nafikiri hawafanyi hivyo, lakini wa wakati ule akiambiwa nenda kachukue kodi katika duka la Mbilu, kodi ya shilingi 5,000, yeye akifika hapo anamwambia bwana, hapa kodi yako ni 7,000. Yaani zile mbili anaweka mfukoni, hizo tano. Watoza ushuru wa wakati huu hawafanyi mambo hayo, lakini wa wakati ule walifanya hayo. Ndio maana walionekana wenye dhambi, wenye dhambi sana, wenye dhambi. Lakini pamoja na dhambi zake, haka Kazakayo ka watu, wewe fikiria, piga picha tu kwamba kajitu kafupi kanene, lakini kenye tai, maana si ana pesa, si mtoza ushuru. Na sioni watu wafupi huku Kana, ningelinganisha mtu mmoja sioni watu wafupi sana hapa Kana, lakini kafupi kabisa, kanene, kenye kitambi, halafu sasa kanatamani kumuona Yesu, lakini ni bosi, ni mtu mkubwa. Akasema nitafanya tu kwa kitu fulani, kwa kitu kwa ajabu kweli. Akapanda kwenye mkuyu. Sasa eti mtu ujue, mtu nao ukiwa kiongozi katika jamii, ukionekana eti umepanda juu ya mti, nayo inatisha, si ndivyo? Lakini anasema hapa nitaachana na aibu zangu, maana huyo mtu ninayetaka kumuona ni mkubwa kuliko mimi. Na ukisoma vizuri sana pale mbele, Yesu alimhudumia katika maisha ya kiroho na alimtangazia msamaha pale nyumbani kwake. Zakayo akapanda juu ya mkuyu. Mkuyu ni mti unateleza, mara nyingine unapanda unateleza, lakini Zakayo alipanda juu ya mkuyu akajibanza hapo juu ili atakapopita ingalau amuone tu. Tukiwa watoto tulijifunza kwamba ukitaka kujificha ili watu wasikuone, unang'ata kidole hiki cha pembeni, eti watu hawakuoni. Sasa mimi nashangaa tulikuwa tunajificha, umeng'ata kidole chako lakini wanakuona. Inawezekana hata Zakayo akiwa juu ya mkuyu ili watu wasimuone, aling'ata hata kidole chake cha pembeni kwamba ngoja tu nimuone huyo bwana anapita. Kwanza wasinione, maana watanidhalilisha. Mimi mtu mkubwa niko juu ya mkuyu. Lakini Yesu alipopita pale alinyanyua macho juu akamwambia, Zakayo shuka. Akashuka mtu wa watu haraka haraka, akaenda nyumbani. Na mambo yaliyotokea huko nyumbani sasa, maisha ya kiroho, Zakayo akasema, kama kuna mtu niliyemuibia chochote namrudishia mara nne. Yaani si toba hiyo jamani, narudisha mara nne. Ndio maana tunasema hata wale waliopoteza pesa zetu, kama tukikukamata basi umepoteza, basi kama umepoteza milioni 1 rudisha hapo hata 4, maana si umetusumbua sumbua, rudisha hata mara 4, rudisha zaidi. Zakayo akapata wokovu ule. Na hapa ni kama utangulizi wa Yesu anapoingia Yerusalemu kwa shangwe, anataka kuonyesha kwamba ninakuja kwa ajili ya kugusa mioyo na maisha ya watu, siji kwa ajili ya sherehe, siji kwa ajili ya kusherehesha watu, ninakuja kuleta wokovu unaoingia katika mioyo na toba ya kweli ikaweze kuonekana. Ndugu zangu, Yesu anapoingia Yerusalemu kwa shangwe, anakamilisha jukumu lililomleta hapa duniani, kutukomboa sisi wenye dhambi. Na tunaambiwa katika somo hili, alipokaribia akawaambia wanafunzi wake, tena hawatajwi majina, lakini ukiangalia mahali pengine ni kama ni Petro na mwanafunzi mwingine, waliambiwa nendeni mkaangalie pale. Sauti ya kinabii kweli. Yesu hata kabla hajafika amewaambia, kaangalieni mtakuta punda, tena mwana punda ambaye hajapandwa bado na mtu yoyote. Na hapa anataka kuonyesha kwamba punda kwa kawaida wanafundishwa au farasi. Sasa yule ambaye hajapandwa na mtu, maana yake hata kujua hajui vizuri. Lakini Yesu aliye mwalimu, aliye mkuu wa uumbaji wote, atamfundisha hata punda asiyejua atajua siku hiyo.
Jinsi ya kwenda na Bwana wake ataendaje. Ukiangalia katika somo hili la leo, ni kama Yesu anatajwa akibeba ofisi zake kuu tatu hapa duniani. Yesu ana ofisi kuu tatu alizokuja nazo ulimwenguni, na zote zinaonekana katika somo hili. Ofisi ya kwanza ni ofisi ya kifalme, kule kuingia kwa shangwe, kanga zimetandikwa njiani, amepanda punda. Hiyo ni ofisi ya kifalme. Lakini ofisi ya kikuhani tunaambiwa analeta upatanisho. Kuhani kazi yake ni kuleta upatanisho na wenye dhambi. Lakini ofisi ya kinabii, kutabiri mambo yajayo. Si unamsikia Yesu anawaambia kuna mtu hapo, kuna punda, na hapa hajafika, lakini anaambia kuna punda hapo mbele, na kuna mtu atawauliza kwamba mnampeleka wapi punda huyu, mwambieni kwamba Bwana ana haja naye. Na ukisoma katika somo hili ni kweli haya yote yaliyotokea. Kwa hiyo ofisi zote tatu za Yesu zilikuwepo katika somo hili. Ndugu zangu, katika somo hili tunaona mamlaka ya Yesu ya kimungu katika vyote alivyotupa sisi, anamiliki. Na anaposema mwambieni Bwana ana haja naye, Bwana ana haja na mali zako, Bwana ana haja, ana haja, ana haja. Sasa tunapojenga dayosisi hii kwa upya, Bwana ana haja na mali zetu tulizo nazo. Na Yesu akaingia akiwa amepanda punda. Katika desturi za wafalme wa Agano la Kale, mfalme ana wanyama wawili wa kupanda, aidha apande farasi au apande punda. Akiingia mahali amepanda farasi ni kuonyesha vita, anaingia mfalme wa vita na nguvu tofauti. Mfalme yule anaita nguvu ya pekee. Lakini akipanda punda anaingia kwa unyenyekevu, kwa upole, kwa utulivu, akileta ujumbe wenye upole na utulivu. Na hivyo anaingia kwa shangwe mahali pale akiwa na upole wa aina ya kutosha. Na ni kwa njia hii ndiyo maana hata katika liturujia yetu ya wakati wa Majilio tulibadilisha. Ukiingia pale ile Advent ya kwanza tunabadilisha, tunaimba furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Unaona, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mpole, amepanda punda, mtoto wa punda. Ni maneno kutoka Nabii Zakaria mlango wa 9 mstari ule wa 9. Yesu huyu aliye nabii analeta ujumbe huo kwa kwamba sasa anaingia Yerusalemu kwa shangwe, lakini shangwe itakayompeleka mpaka msalabani, ambapo pale atamwaga damu yake. Ndugu zangu, watu wale waliompokea Yesu wakati ule walikuwa na ya kwao mengi ya kujifunza kutoka kwa Yesu. Na niombe katika somo hili ambalo linatuingiza katika Juma Takatifu, linaanza kesho, Holy Week. Juma Takatifu tunalomuona Yesu akiuendea msalaba siku ya Alhamisi Kuu, atakapodhihirisha kwamba sasa anazindua rasmi sakramenti ya meza ya Bwana, pokeeni mwili na damu ya thamani. Na Ijumaa Kuu atakapoambwa mtini, na tena kuona tendo kuu la kufufuka kwake siku ya Jumapili. Tujifunze jambo moja tu katika ibada hii. Jambo kubwa ni kwamba Yesu amekuja kuleta amani kwa njia ya upatanisho. Bwana asifiwe. Yesu amekuja kuleta amani kwa njia ya upatanisho, yeye aliye kuhani mkuu. Nakumbuka Jumapili iliyopita somo lilokuwa linatuongoza na kutufundisha kwamba Yesu ni kuhani mkuu anayeleta upatanisho. Na hiyo upatanisho huu unakuja kwa njia ya kwenda mpaka pale msalabani. Kuhani mkuu wa wakati wa Agano la Kale kazi yake ilikuwa ni kuleta upatanisho. Watu wanaleta mbuzi kanisani, wanaletwa mbuzi wawili katika hekalu na kura inapigwa. Kura ikipigwa, yule mbuzi mmoja yeye anateketezwa kama sadaka ya kuteketezwa, lakini yule mbuzi wa pili anaitwa mbuzi wa Azazeli. Mbuzi wa Azazeli, kuhani anamshika kichwa na hapo anaomba msamaha kwa dhambi za watu wote, anataja koo mbalimbali.
Zote. Kwa hiyo ingekuwa tumeorodhesha koo zetu hapa, yani unazitaja, kuhani lazima ataje. Anapelekwa jangwani yule mbuzi wa Azazeli. Narudia, mbuzi wa Azazeli anapelekwa jangwani. Kuhani akifika anamshika kichwa, anatamka dhambi ya ukoo mmoja mmoja. Ukoo wako ukisahaulika umekwisha. Yaani ametaja ukoo wa koo zote, asahau ukoo wa Mbilu, ujue mmekufa na dhambi zenu. Mnahakikisha koo zote zimeorodheshwa, na hiyo kuhani anatamka dhambi za koo zote. Akimaliza yule mbuzi anaachiwa jangwani. Akishaachiwa jangwani huko, ameondoka na dhambi za watu wote. Si unaona inavyopendeza jamani, kwamba dhambi zako hizo zinaondoka na mbuzi, zinaondoka hizo zinakwenda huko. Inatia moyo, si ndivyo? Yesu amekuja. Yesu anasema sasa yeye hahitaji mbuzi. Yeye ndiyo mwana kondoo wa Mungu anayechinjwa msalabani, anayechukua dhambi ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ile imebadilika, imebadilika. Yeye anapokuja kama kuhani mkuu, sio kuhani mkuu kwa ajili ya kutaja dhambi za ukoo mmoja mmoja, lakini anakuja yeye sasa kubeba hizo dhambi za ulimwengu. Na ukisoma mambo haya katika Mambo ya Walawi mlango wa 16, ukiusoma wote Mambo ya Walawi 16, anza hata 15 na 16, utaona jinsi walivyofanya wenzetu wakati ule. Lakini Yesu anadhihirisha, nimekuja ulimwenguni ili kuwaweka huru, sasa msiingie katika shida tena. Ndugu zangu, kwa njia ya mpatanishi huyu Yesu Kristo, sisi tunayo nafasi ya kumwendea yeye moja kwa moja, yeye kuhani mkuu anayeuendea msalaba. Hatuhitaji mbuzi tena, hatuhitaji kutoa kafara tena. Hata kama tunaleta sadaka siku tukaleta mbuzi, tukaleta kuku, tukaleta ng'ombe, tukaleta mifugo ya aina yoyote, hatuleti kwa ajili ya upatanisho wetu. Upatanisho umeshafanyika, tunaleta shukrani zetu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hilo ndio kubwa. Hatuleti kwa ajili ya kupatanishwa sisi na Mungu. Na siku hizi yapo mafundisho mbalimbali yaliyoingia, mafundisho potofu, na yakaza mafundisho potofu sana, ambayo yanatuondoa katika ukweli na kuturudisha kule kule tulikotoka. Mafundisho potofu sana. Watu wamejiingiza katika shida. Watu wameingia katika shida kubwa sana. Watu wamedanganywa na wamepoteza mali zao. Wamekuwa kama waganga wa kienyeji. Na sababu yake ni hiyo, kana kwamba kuna hitilafu kidogo, kama kuna hitilafu kidogo. Ndugu zangu, sisi ambao tuko sawa sawa, sisi ambao tuko vizuri katika ukame wa mwaka huu, tusogee magotini mbele za Mungu. Tena tangazo limetangazwa kwamba katika dayosisi nzima wiki ijayo tunaombea hali ya hewa, tumwombe Mungu atupe mvua. Hatuna sababu ya kupeleka udongo ukaombewe ndipo turudi nao. Tumwombe Mungu atupe mvua. Tena tutaanza leo hapa kanisani kumwomba Mungu mpaka ile Jumapili ikifika tuendelee kumwomba Mungu. Tumetangaza katika dayosisi nzima, Mungu atupe mvua. Tena tutumie wataalamu wa kilimo, ni mbegu gani inafaa mahali gani, ni mbolea gani inafaa mahali gani. Tutumie wataalamu wetu wa kilimo. Na tunampongeza rais wetu wa nchi. Hapa wiki iliyopita ile alikuwa anakabidhi pikipiki 6,000 nafikiri na zaidi, waziri mkuu alikuwa anazizindua kwa ajili ya wale wanaitwa afisa ugavi katika maeneo yetu. Wanagawanyiwa ili waweze kutufikia kwa ukaribu, watuelimishe jinsi ya kulima, sio kupeleka udongo kwa hao wanaojiita makuhani wakituibia pesa zetu. Mungu na atupe nguvu sisi katika wakati huu bila kuyumbishwa. Kuhani wetu mkuu ni Yesu tu anayeuendea msalaba. Ukipiga magoti pale nyumbani kwako, yeye anakusikia. Ukifika kanisani tukiungana kwa pamoja na kumwomba Mungu, yeye anatusikia. Acha hizo sababu za kuyumbishwa. Mungu huyu atusaidie sisi tujue tunamwendea kuhani mkuu, yeye anachukua dhambi za ulimwengu. Tukitubu kwa kweli, kwa hakika atatusamehe dhambi zetu. Tena sio dhambi chache, atatusamehe dhambi zote. Tukisahau yale yaliyopita na kutazama mbele yaliyoko mbele, ili akatupe uzima. Pasaka ya mwaka huu, ndugu zangu, ikawa Pasaka ya baraka kwa kila mmoja anayemwendea Yesu Kristo. Kila mmoja akapokea baraka kutoka kwa Mungu katika Pasaka hii.
Ajua amesamehewa dhambi zake, lakini anavishwa ukuhani huo kwa kuomba toba mbele za Mungu, na hapo atapata kutangaziwa msamaha wa dhambi. Tusimrudishie Yesu katika hatua ya kurudi msalabani, bali kwa kuwa amekufa msalabani, yeye tumpokee aliyefufuka akitutangazia msamaha wa dhambi, na mwisho wa maisha haya wewe na mimi tukawe na nafasi ya kurithi uzima wa milele. Amen. Tutulie na kuomba. Mwokozi wetu Yesu Kristo, wewe uliye kuhani mkuu unaingia Yerusalemu kwa shangwe, lakini ukielekeza macho msalabani, shangwe kuu itakayopata ulimwengu kwa ajili ya kufa kwako. Tupe mioyo ya kunyenyekea tukikutazama wewe kuhani mkuu unayeuendea msalaba, tukapokee msamaha wa dhambi zetu, tukapokee wingi wa neema na baraka kutoka kwako. Tupe hata muda wa kutafakari juu ya mafundisho mbalimbali yanayopita wakati huu, tukasimame imara, tuiangalie kweli yako. Katubariki kwa wema wako, katupe Pasaka njema. Jina lako litukuzwe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru sana Mungu kwa namna alivyomtumia mtumishi wake Baba Askofu kufikisha ujumbe huu muhimu tunapoelekea kuingia Juma Takatifu. Ni imani yangu kila mmoja ameshiba na Roho Mtakatifu ataendelea kutuimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana.